Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa salatullahi wa salamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa qaidil ghurril muhajjalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ni furaha kubwa leo kukutana hapa katika mji wa Zanzibar katika masiku matukufu, masiku ya ukumbusho wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika msikiti huu wa Mabati ambao wamependelea waweke mshirikisha katika ukarimu wao wa mihadhara kama hii. Niendelee kwa kadiri itakavyokujaliwa na Mwenyezi Mungu. Hakika muhadhara walionipa wa kueleza albid'a ni muhadhara mrefu sana, sababu ni muhadhara umeleta kutofahamiana kwa urefu baina ya Waislamu, na filhali ni kitu ambacho kipesi sana kufahamiana. Na sababu ya kuleta kutofahamiana ni kile kilma cha albid'a kimeeleweka vipi. Tofauti nyingi katika Uislamu si tofauti ya mantuki, ni tofauti ya kukubali ile mantuki na kuikataa, na tofauti ya mafhumu kuifahamu ile iliyotamkwa imefahamika namna gani. Tofauti zote, ima imekubaliwa ile iliyotamkwa au imekataliwa au imefahamika vipi. Wewe peleleza tofauti nyingi tunazoona ni hapo, na ndio kukangia mgogoro mkubwa kwa Uislamu katika mengi, sababu kula mtu atakafahamu vile alivyofahamu, na ni shida sana kufahamu ulivyofahamu wewe kuliko kufahamu namna inayotakikana kufahamu. Na kitu kinasaidia kufahamu kitu kwanza ni kujua istilahi ya kile kitu. Kuna istilahi ya lugha ya Kiarabu, kitu ambacho kama hakikuelezwa kabisa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, charejea lugha ya Kiarabu kimeeleza vipi? Sababu katika lugha yaelekana na watu wote ni kukiweka kitu sampuli mpya ambacho kwamba hakikupatikana mfano wake kabla, ala ghairi mithali sabiq. Hii ndio mafhumu katika lugha. Chochote ambacho kwamba umekiweka bila kukiigiza kingine kinaitwa ni bid'a. Umeijenga nyumba sampuli nyingine wewe, mathala umeweka milango kwa juu ya kuingilia, au umefukua chimo chini kisha mlango umelala kwa chini, hupandishwa kwa lifti, itakuwa ni bid'a, maana hakujajengwa nyumba sampuli hiyo. Lakini ukajenga mlango kati ya mlango mkubwa mpana, madirisha makubwa mapana, ukaweka milango mingi, ukaweka milango kidogo, huwa ni shikli tu, sio bid'a. Bid'a mpaka ubadilishe ile inavyotakikana, au ufanye kitu kipya kabisa hakijafanyikana kabisa, kitu kama kile pale kinaitwa bid'a. Hii ndio mafhumu ya karibu ya lugha kwa ufupi. Mafhumu ya bid'a ndani ya Al-Qur'an Al-Karim. Qur'an ndio mwongozo wetu. Imeeleza nini bid'a? Imeeleza mahala patatu, tutagusia basi katika Qur'ani kwa sababu ya kuchunga wakati. Kwanza, Mwenyezi Mungu mwenyewe alijisifu akasema, badi'u samawati wal ardi, yeye ndio badia, ameziweka bila ya mfano mbingu na ardhi. Namna aliomba mbingu Mwenyezi Mungu hakuwekewa ramani, hakufikirishiwa afanye namna ile, ameziumba mbingu kwa namna atakao, na mpaka leo mbingu hazijaelekana ni nini na zimekoma wapi na meanzia wapi. Zimeelekea kwa kimaana ya kiumumi tu, kullu ma alaka fahuwa sama, chochote kiko juu yako ni mbingu. Lakini hizo samai hasa ni kitu gani haikajulikani. Sasa Mwenyezi Mungu amekiunga kwa sampuli ya bid'a, hakikuwa na mfano. Ameweka nyota sampuli yake, ameweka majua sampuli yake, amezigawanya vitu sampuli zake. Na katika ajabu ya katika badia ya Mwenyezi Mungu kuna na uhodari. Baada kwa badia ameziwekea mezani, kullu shay'in kwa mizani yake. Zile mbingu zimegawanyika kwa sampuli yake.
Kwa namna yake, hata ili mipangilio yake, namna vitu vinavyokwenda katika mbingu ni vingi sana, haviendi upande mmoja. Vile tuvionavyo sisi ndio tuviona toka mashariki kwenda magharibi, na vingi zatoka magharibi kwenda mashariki, kwa sababu sisi twenda kinyume, tuziona kitu kinyume. Tunaona jua latoka mashariki kutoka magharibi, jua haliendi mahala, liko pale pale. Utaziona nyota zina mashariki kutoka magharibi, kumbe ni mduara wa ule ardhi ndio umetusababisha. Lakini kuna zingine zinatoka huku, zingine zinatoka huku, zingine hazionekani, zingine zinachukua miaka mingi, zingine miaka kidogo, lakini ile mapangilio yake na kuachana kwake na nafasi zake zimewekwa kwa handasia, haizidi haipungui, kila kitu hazigongani, hazikuruzani, haziziwiani. Basi ni badia samawati wal ardhi. Na ardhi nayo ina vitu kama hivyo. Kuna vitu ambavyo kwamba tutavijua na kuna vitu tusivyojua. Katika moja al-ardhi ni miti. Mwenyezi Mungu ameweka badiu samawati, hakuweka sampuli moja. Ukiona mwembe utajua ni mwembe, wala hubadiliki, na uko sampuli ya mwembe, hauna sampuli nyingine. Ukiona mnazi uko sampuli ya mnazi. Ukiona muhogo uko sampuli ya muhogo. Hauwezi siku nyingine ghafla kama muhogo utaleta maembe. Na zimewekwa vitu kwa sawa sawa. Hii ndio maana Mwenyezi Mungu akajisifu yeye badiu samawati wal ardhi. Hii ndio kipande cha kwanza ndani ya Qur'ani. Kipande cha pili ndani ya Qur'ani ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaka kujisifu na kuonesha kwa kazi yake ni haki, nayo ni haki, alisema qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, mimi sikuwa ni bid'a niliyozuliwa katika mitume. Akilia mtume alikuwa hayupo, akapatikana baada ya kuwa hayupo, na bid'a ni kitu kwa hakipo kisha kapatikana. Lakini kwa sababu amekuja vile vile katika silsila ya mitume na namna aliyopatikana mitume, lazima akubaliwe yeye zaidi kama alikubaliwa mitume waliotangulia. Lakini ni bid'a hakuwako. Baada ya kuwa ni bid'a hakuwako, lakini amefuata vile vile kwa mwendo wa mitume na ameweka mambo kadha wa kadha mengi zaidi mitume hawakuyaweka, imekuwa ni bid'a. Mengi, swala zake sio za mitume wengine, somu zake sio za mitume wengine, hija sio ya mitume wengine. Hata kama mitume amehiji hawakuhiji kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kama ameswali hawakuswali. Mbona hayakuitwa haya bid'a yote? Kwa sababu haya yamefuata maongozi aliyokuwa na Mwenyezi Mungu. Imejulikana bid'a ikiwa itafuata maongozi haiitwi bid'a. Ni sharti bid'a ikhalifu, kama tutakueleza aqwali ulama. Aya ya tatu ilitueleza bid'a ndani ya Qur'ani, warahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanillahi fama ra'awha haqqa ri'ayatiha. Rahbania, upadri, urahibu, ibtada'uha, waliuzua tu. Nabii Isa hakuweka upande wa marahibu, hakuweka upande wa mapadri, lakini wao waliuzua. Ma katabnaha alaihim, hatukuandikia, maana hamuna katika vitabu kwa nanyi fanyeni hivi, mujenge vipi. Lakini walizua kwa nia gani? Illa ibtighaa ridwanillah, walipozua walikitafuta radhi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akakubalia uzuzi wao kwa sababu watafuta radhi ya Mwenyezi Mungu, lakini aliwakemea kwa mabadiliko yao, akaambia famara auha haqa riayatiha, hawakuuchunga haki ya kuuchunga. Makosa yao ni kwa hawakuuchunga ule urahibu, si makosa yao ya kuwa wameuzua. Ndivyo walivyosema ulama wa tafsiri. Makosa ni kwa hawakuuchunga, si makosa kwa wameuzua. Kwa sababu tumeelewa bid'a ni kukiweka kitu kikiwa kimefuatana na kilikuweko au kitaleta maslaha katika pale. Kaja hadithi wa man ibtadaa bid'atan dhalalatan. Tizama lugha ya Mtume, sema bid'atan dhalalatan, maana hili dhalala ni atfu bayan, sio mudhafu ilayhi. Bid'atan, bid'a upotevu, si bid'a ya upotevu, bid'a upotevu.
Kisha akaweka sharti kama ilivyokuja katika kitabu kidogo, sina haja kutaja vitabu vikubwa, Tarhib at-Targhib lilhafidh al-Mundhiri, akana la yardhaha Allahu wa rasuluhu. Umeona hatari yake hiyo, la yardhaha Allahu wa rasuluhu. Kila kaidi ikiweko, manake uifuate ile kaidi. Kama kitu hakina kaidi huwa kimebanwa zaidi, kitu mutlaqi kimebanwa zaidi au kimepanuliwa zaidi, kitu muqayyadi huwa kina nafasi. Ikiwa ile bid'a dhalalatan, kwanza ni upotevu, bid'a upotevu. Kisha la yardhaha Allahu wa rasuluhu, Mungu na mtume hairidhii. Bila shaka umeelewa, kuna bid'a unaweza kuziweka na zikashika sharia na zikakurubiana na pale ulikuwa kwa Mungu na mtume karidhia. Ndio pale kama man ibtada bid'atan sayyi'atan, ile bid'a ikaambia ni sayyi'atan, bid'atan dhalalatan. Utaona sifa mbili zimewekwa hapa. Tumejua kuzua sio matatizo, matatizo ni dhalala na sayyi'a. Sasa na dhalala na sayyi'a itakuwa vipi? Ni kuongeza kama dini, kama wakwambia wale wengine bid'a ni kuongeza katika dini. La, kuongeza katika dini haiwi ni bid'a. Kuweka kitu kikahalifu mpango wa dini. Ndivyo walioelewa ulamai wote. Wa kwanza alioelewa namna hiyo kabla ya kuingilia masahaba ni Imamu na Shafi'i radhiallahu anhu, katika manaqibi yake aliyoandika al-Imamu al-Baihaqi kwa isnadi iliyo sahihi ya kwa Imam Shafi'i alisema albid'atu qisman, bid'a sampuli mbili, mahmudu wa madhmum, iko ya kushukuriwa na yenye kutukanwa. Imam Shafi'i mwenyewe asema, akatueleza yenye kuhumidiwa ni vipi na yenye kutukanwa ni vipi. Na hii ndio mafhumu aliyoelewa Imam Shafi. Mahmudi ni ambaye kwamba itaambatana na kitabu na sunna na kiasu sahihi. Madhmumi ni ambaye kwamba itakhalifu hivi tulivyovitaja. Hii ndio mafhumu aliyoelewa Imam Shafi. Tunaenda kwa haraka sababu tupate kueleza vifungu vingi kwa haraka. Mtu akitaka baada yake aweza kupitia akajua amenena vipi ya Imam Shafi na mwingineo. Bid'a kama hii ndio walioeleza ulama wengi sana. Mmoja wao ni Ibn Taymiyyah katika fatawa zake Majmuu al-Fatawa na katika Fatawa al-Kubra akanena walbid'atu ma ulima mukhalafatuha lilkitabi was-sunna, bid'a iliyojulikana kuwa imekhalifu kitabu na sunna, si imeongezwa juu ya kitabu na sunna, imekhalifu ma ulima mukhalafatuha kabidatul khawariji walmurjiati walrafidha, kama watu khawariji na wale murjia na rawafidhi, wale watu waliweka madhhabi ambayo kwa madhhabi yale ienda kinyume na namna yaliokuwa. Hivyo ndivyo alieleza Ibn Taymiyyah, na akaeleza mahala pengi namna hivyo. Ibn Abdussalam Sultan ulama Izzuddin Ibn Salam, kwa namna alohaki al-Imam an-Nawawi amesema walbid'atu tanqasimu ila khamsati aqsam, bid'a gawanyika vigawanyo vitano. Akaeleza kuna bid'a ya wajibu, kuna bid'a ya sunna, kuna bid'a ya makruhu, kuna bid'a ya haramu, kuna akaeleza. Kisha akasema hivi vigawanyo ni ile dharura ya kile kitu ambacho kwamba kitaongeza lile. Wa kullu ma yutawassalu bihi ila wajibi fahuwa wajib, wa kullu ma yutawassalu bihi ila sunnatin fahiya sunna. Jambo lolote ambalo kwamba huwezi kufikia wajibu mpaka liweko jambo kama kile kwa wakati kama ule, linaweza kuwa ni wajibu. Ibn Abdussalam akazieleza bid'a kwa uzuri sana. Imam Nawawi naye kazisha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Tahdhib al-asma wa sifa wa lughati kwa njia nzuri. Al-Hafidh bin Hajar al-Asqalani katika Hadi Sari Muqaddimat Fath al-Bari akasema bid'a vigawanyo vitatu. Kuna bid'a ambayo kwamba inakubaliwa na kuna bid'a inayokataliwa na kuna bid'a wa ma la wala haikubaliwi haikataliwi. Ikubaliwao ni iliyoafikiana na kitabu na sunna, ikataliwao ni iliyokhalifu kitabu na sunna. Wa ma la wala ni ambayo haikukhalifu wala haikuafikiana. Kisha akaisherehi mambo kama haya. Hizi ndio baadhi ya taarifati za ulamai kwa ufupi kuieleza bid'a. Sasa tuchangue masahaba walielewa nini bid'a.
Masahaba walielewa bid'a ni kufanya jambo kama lile litashawishi lile lilokuwako, sio kuongeza katika jambo wala kupunguza, litashawishi. Maana kushawishi ni kulifanya lile jambo litakuwa na picha nyingine, ama kufanya jambo kutilia nguvu lile lilokuwako. Masahaba hawakuliita bid'a, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akafungua mlango wazi kwa masahaba wale wakubwa al-khulafa ar-rashidina, akatuambia alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidina al-mahdiyina min ba'di, kamateni sunna yangu na sunna ya khulafa, sunna yake na sunna ya khulafa. Kumekuwa kuna sunna mbili, ya Mtume na al-khulafa ar-rashidina al-mahdiyina min ba'di. Khulafa ar-rashidina ni nani? Wa kwanza ni wale tuwajuao, wale wa al-khilafatu ba'di 30 sana, wale ndio wa kwanza wajulikanao kwa khulafa ar-rashiduna. Lakini si wale yatarajio aweza kutokea na mwingine akawa na msimamo kama wale, anaweza kuitwa al-Khalifatu Rashidi, na wamepatikana kama watano sita mpaka saba katika tarikhi ya Kiislamu mahala mbalimbali, walikuwa na mwendo kama ule, watu wakiapa majina kama yale. Mmoja ni Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, alijaribu kupewa jina kama lile na maimamu wakubwa kina Sufyan Thauri na mfano wao, wakaambia Sayyidina Umar bin Abdul Aziz al-Khalifatu Rashid al-Khamis, watano, kwa sababu yeye aliurakibisha Uislamu. Sayyidina Umar bin Abdul Aziz alifanya mengi katika Uislamu, alibadilisha mipango, aliweka fikra ya kukusanya hadithi, na kama tutaka kueleza mengine aliyofanya Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Al-Khulafa ar-Rashiduna waliweka mambo mengi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyaweka. Tusiende kueleza mengi kwa muda wa miaka 30, tutaeleza machache kwa muda wa siku tatu tu za kufa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu kufa mpaka kuzikwa, masahaba walifuata vile vile au walikuwa wana mipango yao ya kuona ni sawa kwa Mtume yawe mambo kama yale? Ukiuliza tarikhi itakuwa masahaba waliona mambo mengi. Kwanza ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walifikiria kama Sayyidina Ali bin Abi Talib akasema mbele ya masahaba wote, inna nabiyakum imamukum hayyan wa mayita fala yaumanna ahadun inda, huyu mtume wenu ni imamu wenu akiwa hai na akiwa amekufa. Asiende mtu akawa ndio imamu atasilisha watu wote mbele ya mtume hayyan wala mayita. Ikawa ni lazima kuingie vikundi vikundi kumswalia. Sidhani kwa mtume alisema niswalie kwa vikundi vikundi, wala alikuwa na kushiria kwa mimi nikifa sitaki kuswalia na watu wote. Wakaanza kuingia. Basi baada ya vikundi haikutosha, Sayyidina Umar bin Khattab wakaenda waingie kwa daraja zao. Mtume pia hakusema waingie kwa daraja zao. Wakaanza kuingia Bani Hashim, wakaanza kuingia Muhajiruna, wakaanza kuingia Ansari, wakaanza kuingia wale masahaba kabla al-Fathi, wakaanza kuingia masahaba baada al-Fathi. Hebu niambia, Mtume alisema lini nikifa niswalie hivyo? Yeye mwenye hata kushiria. Wakaingia wanawake baada yake wakamswalia. Mwenye kufukua lahdi Mtume pale pale kaja hadithi wa man ibtada. Baada yake ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwekwa siku mbili baada ya kufa au siku tatu kwa tofauti ya riwaya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia maiti akifa azikwe haraka. Yeye mwenyewe akawekwa siku mbili siku tatu, kwa sababu ilionekana ni katika ile mpangilio wa Mtume aweke siku mbili siku tatu. Akawekwa siku mbili siku tatu. Kisha baada yake kafikiria Mtume afukuliwe nini, lahdi au shiq? Afukuliwe ule mwana wa ndani wa kuambata au ufuko wa chini? Maanake maiti kule huzikwa sampuli mbili, huzikwa kaambatishwa ikaambata kabisa kisha kazibwa, au fukuliwa shiki, kupasuliwa katikati ya kabri kisha katiwa ndani akafunikwa ubao. Mtume azikwe vipi? Hiyo siku mbili tatu tu ya mambo. Kukagombana, akaambiwa sasa tuacheni, atakaye kutokea katika wafukuaji itakuwa ndio nzuri zaidi.
Wakaomba dua atokee la kumfurahisha mtume. Mwenye mtume hakusema, hawangaliomba dua ya Rabbi mlete mwenye kumfurahisha mtume. Kwa mwenye mtume sema mimi ziko hivi, kuna haja gani ya dua mbele ya mtume? Akatokea mwenye kufukua lahdi, mtume akatia mwenye kufukua lahdi, mtume akatia kwenye lahdi yule wa ubavuni, akafukulia ubavuni akazikwa. Ikaa inafaa yote mawili, ukimzika mtu kwa ubavuni inafaa, unaweza kumzika mtu kwa chini ukamfinika. Hata kwetu tutaweza kuendelea yote mawili. Utaona bado hapo hajazikwa mtume. Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar akasikia kuna Ansari Khazraj na Aus wamekusanyikana katika Saqifa Bani Saida, wafikiria khilafa itakwenda wapi. Walikuja watu wakamwambia Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar, wakamwambia Sayyidina Ali. Sayyidina Ali akasema mimi nitashughulika kumjahizi mtume, siwezi kumwacha mtume nyumbani amefinikwa musaja, mimi nikaenda kushughulika na khilafa. Sayyidina Abubakar akasema twendeni, isije khilafa ikenda vibaya, Waislamu wakadhurika wote kwa sababu ya kudharau. Sababu wakati mwingine jambo hudhuria kisha upinge kuliko kusema sitokwenda. Na matatizo makubwa yanayopatikana na Waislamu huwa kuna jambo la hatari kubwa sana, wale wanaotarajiwa wakasema sisi hatutokwenda, jambo lile likachefuka, pengine miaka 100 lisitengee tena, ambao wangalikwenda wewe ukakubaliwa au ukapinga. Siku zote jambo likiweko, nenda pinga, ukubaliwe ukataliwe. Sasa likiharibika, fulani alikuwa alikataa, likikubaliwa fulani alitaka, lakini ukisema sitokwenda, kisha jambo likiharibika utaombe watu wameharibu, ulioharibu ni wewe usiokwenda. Sayyidina Abubakar akaona wende haraka, akampata Sayyidina Umar na Abi Ubaida. Sayyidina Umar akataka kuzungumza yeye, Sayyidina Abubakar akamkataza, akanena yeye. Mazungumzo Sayyidina Abubakar ikafikiana wale watu walikuwa pale Muhajiruna na Ansari wambai Sayyidina Abubakar. Si maana Sayyidina Abubakar kwa ataka khilafa, ni maana alikuwa lazima akamate wakati ule mambo yasiharibike yakachefuka, na yeye akakubaliwa kwa sababu alikubaliwa kuswalisha jamaa, akaona fadhali na khilafa tumwachie yeye, haya mambo yaendelee. Wala si maana Sayyidina Abubakar alimpinga Sayyidina Ali. Sayyidina Ali alikuwa nyumbani, wala haikuja ilikuwa wakati kama ule lazima Sayyidina Abubakar ashike. Leo kaambia mgojeni mpaka Sayyidina Ali, pengine kulitokea fikra na munafikuna wakaharibu. Sayyidina Ali akasikitika kwa haya mambo yamekuwa, yeye ashughulika na mtume, akaachwa peke yake, wakafanya mpango yao mpaka wakamaliza. Hakukasirika kwa Sayyidina Abubakar ameshika khilafa kama nafikiria wengine, sababu Sayyidina Ali kama angalikasirika Sayyidina Abubakar kushika khilafa, angalifanya jeshi kwenda kumpiga Sayyidina Abubakar na angalikuwa na nguvu. Na ile sema kwa Sayyidina Ali watu walibadilikia, ile ni fikra ya wenye tarikhi. Wenye tarikhi wana na maropoko yao ambao kwamba wanaozidisha katika tarikhi. Sayyidina Ali, Sayyidina Ali na Sayyidina Abubakar ni Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar, Sayyidina Ali aliliwa na wengi katika jamaa zake na katika Bani Umayya na katika nani. Kwa nini kukubali Bani Taimi leo kutawala? Sayyidina Ali akaambia kuna fitna tunaiogopa, tukifanya mimi kweli najua ni ya haki kama Sayyidina Abubakar, lakini nikisimama mimi kwa ajili ya khilafa leo kutachefuka, itakuwa ni vibaya zaidi. Akaridhia Sayyidina Ali, Sayyidina Abubakar aendeshe khilafa. Na baada ya muda Sayyidina Ali pamoja kwa Sayyidina Fatma alikuwa na hasira zake kwa baadhi ya masala, Sayyidina Ali akaikubali khilafa Sayyidina Abubakar na akambai kwa khiari yake, sikukulazimishwa. Pamoja na kuitakidi yeye ni haki kuwa na khilafa, lakini ni haki Sayyidina Abubakar akamate. Sasa ile kukutana na masahaba Saqifatu Bani Saida wakajadiliana kabla ya kumzika mtume, ni mtume mwenyewe alisema msinizikeni mpaka mchague khilafa, au wamejizuilia wao masahaba? Iulize tarikhi. Iko siku moja mtume alisema nikifa msinizikeni mpaka mfikirie khilafa itakwenda vipi. Hakufanya hivyo. Tutaona hii ni mambo kumeangaliwa masaliha ama na kumeangaliwa vipi itakuwa. Akazikwa mtume sallallahu alaihi wasallam, azikwe wapi? Tatizo tena lingine, azikwe Maka, azikwe Baqi, azikwe kwa ami yake Hamza. Sayyidina Ali akasema la, azikwe hapa hapa alipokufa. Na Sayyidina Abubakar akakubaliana mtume azikwe pale pale alipokufa.
Kuondosha kitanda, kufungulia kabri, azike pale pale. Akazikwa pale pale. Ikawa bahati nzuri ni nyumba ya Bibi Aisha, akazikwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Ikawa yeye amezikwa pale alipokuwako, kwa sababu ni nyumba ya Bibi Aisha na ndipo alipokuwako, na nyumba ile ikaringizwa na msikiti. Na waliojenga msikiti ni Sayyidina Umar na Sayyidina Uthmani. Hawakufikiria kwa ile kaburi itakuwa katikati ya msikiti na watu wataelekea kaburi kuswali, ili kutakuwa na matatizo, mtu hafai kuswali kuelekea kaburi. Na hii ni swala ya wababaisha wajinga kuliko wenye elimu. Haimkiniki Muislamu yoyote kuswali mahala popote mpaka Alkaaba kusiwe na kaburi kati. Ni mahala gani? Popote utakapokuswali, tangu pale uswalipo mpaka kwenye Alkaaba kwa katikati hakuna kaburi. Iliyokatazwa ni kuikusudia kaburi ukaitia katika ibada. Alladhina ittakhadhu qubur anbiyaihim masajid, zile kaburi wakafanya ni masajid. Masajid hii ni si jamii ya masjidi, ni jamii ya masjadi. Kuna tofauti jamii ya masjidi na masjadi. Maanake hatuwezi kusujudu sisi mpaka tulekee kabri. Sio maanake kabri iko mbele ya msikiti. Ulama wameafikiana kitu chochote kikiweko thulutha dhirai kinaziwia na mbele yake. Hata mtu akapita mbele. Hapa msikiti kuna ukuta, sio ukuta huu, hata ukawa ni thulutha dhirai, thuluthi mbili tu dhirai, waweza kupita mbele yake, bado ukiweka mswala tu huo, maanake kama kitu kando. Je, kabri iko nje ya msikiti na ukuta, ilikuwaje umeelekea kabri? Pale yategemea nia yako. Mimi naswali, swala yangu haisihi ila nyuma ya kaburi, pale ndio itakhadhu qubur anbiyahim masajida. Na hadithi hii nayo ina maelezo marefu, lakini nataka kuwafahamisha hii hadithi sivyo inayoelewa ni watu kwa Mayahudi na Manasara walichukua kaburi za manabii wakaswalia. Hakuna Nabii Musa, hakuna Myahudi hata mmoja aendelee kuswali kwa Nabii Musa. Nabii Isa yuko mbinguni, aliswaliwa vipi kaburi yake? Ni watu wengine wakiona kaburi ya mtume yoyote wanakwenda kuiswalia ile kaburi ili wapate baraka ya kaburi, kama alivyosema Imam al-Baidhawi, akaeleza Al-Hafidh bin Hajar katika Fath al-Bari ya kuwa kujengewa msikiti kwenye kaburi ikiwa ni kwa ajili ya ukumbusho na kumheshimu tena mtu haidhuru, ikiwa ni kwa ajili ya ibada na kunini, pale ndio inadhuru kuifanya ile kaburi ni ibada, sababu mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam amezikwa ndani ya msikiti na hakuna alitoa fikra atolewe kwenye msikiti, ila nyuma tu miaka 40 tu kutoka mmoja fidhuli akasema mtume atolewe msikitini apelekwe Baqi, lakini ikawa ni fikra ambayo kwamba haikuiva, sababu Waislamu karni 15 hawakuwa na fikra hiyo. Leo aje mtu mmoja abadilishe fikra Waislamu wote, madhhabi yote, karni 15. Popote utakapokuswali, tangu pale uswalipo mpaka kwenye Alkaaba kwa katikati hakuna kabri. Iliyokatazwa ni kuikusudia kaburi ukaitia katika ibada. Alladhina ittakhadhu qubur anbiyaihim masajid, zile kaburi wakafanya ni masajid. Masajid hii ni si jamii ya masjidi, ni jamii ya masjadi. Kuna tofauti jamii ya masjidi na masjadi. Maanake hatuwezi kusujudu sisi mpaka tulekee kabri. Sio maanake kabri iko mbele ya msikiti. Ulama wameafikiana kitu chochote kikiweko thulutha dhirai kinaziwia na mbele yake. Hata mtu akapita mbele. Hapa msikiti kuna ukuta, sio ukuta huu, hata ukawa ni thulutha dhirai, thuluthi mbili tu dhirai, waweza kupita mbele yake, bado ukiweka mswala tu huo, maanake kama kitu kando. Je, kabri iko nje ya msikiti na ukuta, ilikuwaje umeelekea kabri? Pale yategemea nia yako. Mimi naswali, swala yangu haisihi ila nyuma ya kaburi, pale ndio itakhadhu qubur anbiyahim masajida. Na hadithi hii nayo ina maelezo marefu, lakini nataka kuwafahamisha hii hadithi sivyo inayoelewa ni watu kwa Mayahudi na Manasara walichukua kaburi za manabii wakaswalia. Hakuna Nabii Musa, hakuna Myahudi hata mmoja aendelee kuswali kwa Nabii Musa. Nabii Isa yuko mbinguni, aliswaliwa vipi kaburi yake?
Ni watu wengine wakiona kaburi ya mtume yoyote wanakwenda kuiswalia ile kaburi ili wapate baraka ya kaburi, kama alivyosema Imam al-Baidhawi, akaeleza Al-Hafidh bin Hajar katika Fath al-Bari ya kuwa kujengewa msikiti kwenye kaburi ikiwa ni kwa ajili ya ukumbusho na kumheshimu tena mtu haidhuru, ikiwa ni kwa ajili ya ibada na kunini pale ndio inadhuru, kuifanya ile kaburi ni ibada, sababu mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam amezikwa ndani ya msikiti na hakuna alitoa fikra atolewe kwenye msikiti, ila nyuma tu miaka 40 tu kutoka mmoja fidhuli akasema mtume atolewe msikitini apelekwe Baqi, lakini ikawa ni fikra ambayo kwamba haikuiva, sababu Waislamu karni 15 hawakuwa na fikra hiyo. Leo aje mtu mmoja abadilishe fikra Waislamu wote madhhabi yote karni 15? Hapo pia umeelewa ya kwa kabri ya mtume iko ndani ya msikiti na watu wanaswali mpaka nyuma ya kaburi hasa. Ukiswali pale mahala Sufa unaelekea kabri hasa, na wanaswali, lakini hakuna kusudi yao kuiswalia kabri. Na lau uko mbali ukakusudia kuiswalia kabri utakuwa umefanya makosa waiswalia kabri. Lakini waswali kwa ajili ya kutabaruku tu, hapa aliswali fulani, hapa ni karibu yake, hapa naswali hivyo. Likifanya Alimamu Shafi alikenda kabrini kwa Abi Hanifa na akiswali na akiomba dua baada ya sala. Alikenda kabrini hasa kwa Abi Hanifa na akiswali na akiomba dua, na akiambia kuswalisha alfajiri alikuwa haleti kunuti, akisema kunuti kwangu ni sunna kubwa sana na nimekubali kwa njia zote. Lakini Abi Hanifa kana la yara dhaka, haoni masala ya kunuti. Leo nikileta kunuti itakuwa kama nashindana naye, kwa sababu hiyo nimeacha kunuti kwa kumheshimu Abi Hanifa. Na hii kuheshimiana ni kitu ambacho kwamba kiko katika dini. Aliacha kunuti kwa sababu ya kumheshimu Abi Hanifa. Kwa nini huleti? Akaambia nikitaka nilete na yeye yuko hai, anieleze kwa yafaa nikubali mimi, nimweleze mimi kwa yafaa akubali yeye, anieleze kwa haifai. Na ndio namna ilikuwa wale maimamu wakielezwa sawasawa walikikubali pale pale. Maana leo Abi Hanifa yuko na Imamu Shafi yuko, wakapambana, lazima mmoja angalifuata mmoja. Lakini ilipokuwa ni ijtihadi, walijtihadu la yunqadhu bilijtihadi, ijtihadi haiondolewi kwa ijtihadi. Imekuwa Shafi aliyofuata amefuata ijtihadi yake na mategemeo yake, na Abi Hanifa amefuata ijtihadi yake na mategemeo yake, na wale wafuasi waweza kufuata ijtihadi yao na mategemeo yao. Si maana kwa ni vita. Washau bishay yudhkar, hapa mfano alieleza Ibn Qayyim al-Jawziyya katika kitabu Ruhi na wengineo, kwa Imam Ahmad alipita mahala akamwona Dharir, mtu kipofu asoma juu ya kabri, ameshika Qur'ani asoma mbele ya kabri. Imam Ahmad kwa sababu yeye ni muongozi na huyu mtu ameketi asoma, akamwambia qum qum ya Dharir, ondoka, nyanyuka, fa innal qira'ata inda al-quburi bid'a, kusoma kwenye makaburi ni bid'a. Ule kipofu aliposikia sauti ya ukali akaondoka. Ule aliofuatana na Imam Ahmad akaambia Imam Ahmad, mbona umemuondosha? Akaambia asoma kwenye makaburi. Akaambia wewe Mubashir al-Halabi unamkubali? Akaambia namkubali. Je, ni nani? Akaambia ni thika. Abdurrahman bin Lajlaji unamkubali? Akaambia namkubali. Vipi? Ni thika. Yake ni mkubali? Kanamkubali, ni thika. Hawa wamepokea hadithi kumpokea Abdullah bin Umar kwa isnadi kama hii ya kuwa tusomeni kwenye kabri, kul wallahu, tusomeni kwenye kabri. Imam Ahmad kama sikujua hadithi kama hiyo ilikuwa imeghibu na mimi. Ya Dharir, rudi usome, rudi usome. Akamrejeza akasoma. Madhumuni ni kwa wale masahaba na maimamu walikuwa watafuta haki kadiri ya bidii yao, wala usiweze kusema ya kwa Shafi amekosea, Imam Ahmad amekosea. Dalili zake alionazo hakuliona lile kosa kwa sababu unalo dalili za kumtosha. Alikuwa na dalili za kutosha wote maimamu wetu, kama alivyotunga kitabu Ibn Taymiyyah Raful Malami anil a'immati al-a'lam, kuondosha lawama kwa maimamu watukufu. Hatungii upande huo, lakini ni mfano tumepiga ya kwa watu wakubwa walikuwa na bid'a. Masahaba walikuwa na Qur'ani ikusanywe. Qur'ani iko katika lihafi, katika makaratasi, katika magombo tu, iko Qur'ani yote kamili, lakini haikusanyika kwa uzuri.
Wakajadiliana masahaba kina Sayyidina Abubakar na kina Sayyidina Umar na kina Zaid bin Thabit, kila mmoja akasema awanafalu shay'an lam yaf'alhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tutafanya jambo mtume mwenyewe hakufanya. Sikiza lugha hiyo, tutafanya jambo mtume mwenyewe. Jawabu zao wote walifikiana, huwa khairun, hili ni jambo la kheri. Umeshakuelewa liko jambo la kheri, hata kama mtume hakufanya tunaweza kufanya. Masahaba pale pale wakafikiana ukusanywe mswahafu kwa namna ambayo kwamba ulikusanywa na zikatafutwa aya mpaka ikapatikana aya ya mwisho ile laqad jaakum rasulun kwa Sayyidina Khuzaima bin Thabiti, na aya hii ilikuwako. Wale masahaba wenye aya kama hii walikuwa hawapo pale, si maana aya hiyo alikojua Khuzaima, lakini ilipothibitishwa ilithibitishwa kwa ajili ya Khuzaima tu, kwa sababu shahadatu Khuzaima shahadatu rajulaini. Ikaandikwa mswahafu ukahifadhika, male makaratasi akapewa Sayyidatina Hafsa ya dhibiti. Alipokuja Sayyidina Uthmani akasikia watu wamekhalifiana namna ya kuisoma ile Qur'ani, wanaisoma kwa lugha mbalimbali na sio ile elekeano, akasema iandike tena. Akafanya jamu ya Sayyidina Uthmani, akaukusanya mswahafu kwa namna hii ambayo kwamba tunao kwa qiraa hizi ambazo kwamba tunazo, kwa sababu ya qiraa ni sababu ya tofauti ya maandishi kama alivyoeleza Imam Suyuti, ziko sababu karibia 10 watu wakhalifiana katika qiraa. Sayyidina Uthmani kakusanya mswahafu kama ukamkula al-mushafu al-imam, na ndio utumikao na ndio misahafu yote duniani yategemea mswahafu wa Sayyidina Uthman bin Affan. Hata ukauona ule ule uliokuwako, iko kama mine mitano ndani ya ulimwengu, ukaenda kuiona utaona vile vile. Wala Sayyidina Ali hakuwa na mswahafu wake, wala Sayyidatina Fatima hakuwa na mswahafu. Ilikuwa lugha, mushafu ni kitabu chenye elimu ya kueleza Qur'ani. Utasikia mushafu Fatima, si kwa Sayyidina Ali kwa mswahafu wake mwingine, atutakuja baada yake, au Sayyidatina Fatima. Hii ni fikra. Sayyidina Ali alikuwa na mswahafu ni huu akitumia, na yeye alikubali na alikiwasomesha watu qiraa saba. Kuna zingine alisomesha Sayyidina Ali, nenda kasome ile kutubu qiraa, amesoma kwa nani? Akasoma kwa Ali, akasoma kwa nani? Akasoma kwa Ali, akasoma kwa Abdullah. Atasomesha vipi Sayyidina Ali mswahafu asiokubali? Wala Sayyidina Ali hakuwa na fikra ya kushindana na ndugu zake, alikuwa na fikra kuwaunga ndugu zake na kwa lugha sasa kuwakosoa, na alikiwaambia wazi kama jambo halitaki. Yake ni mkubali kana mkubali ni thika. Hawa wamepokea hadithi kumpokea Abdullah bin Umar kwa isnadi kama hii ya kuwa tusomeni kwenye kabri, kul wallahu, tusomeni kwenye kabri. Imam Ahmad kama sikujua hadithi kama hiyo ilikuwa imeghibu na mimi. Ya Dharir, rudi usome, rudi usome. Akamrejeza akasoma. Madhumuni ilikuwa wale masahaba na maimamu walikuwa watafuta haki kadiri ya bidii yao, wala usiweze kusema ya kwa Shafi amekosea, Imam Ahmad amekosea. Dalili zake alionazo hakuliona lile kosa kwa sababu unalo dalili za kumtosha. Alikuwa na dalili za kutosha wote maimamu wetu, kama alivyotunga kitabu Ibn Taymiyyah Raful Malami anil a'immati al-a'lam, kuondosha lawama kwa maimamu watukufu. Hatungii upande huo, lakini ni mfano tumepiga ya kwa watu wakubwa walikuwa na bid'a. Masahaba walikuwa na Qur'ani ikusanywe. Qur'ani iko katika lihafi, katika makaratasi, katika magombo tu, iko Qur'ani yote kamili, lakini haikusanyika kwa uzuri. Wakajadiliana masahaba kina Sayyidina Abubakar na kina Sayyidina Umar na kina Zaid bin Thabit, kila mmoja akasema awanafalu shay'an lam yaf'alhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tutafanya jambo mtume mwenyewe hakufanya. Sikiza lugha hiyo, tutafanya jambo mtume mwenyewe. Jawabu zao wote walifikiana, huwa khairun, hili ni jambo la kheri. Umeshakuelewa liko jambo la kheri, hata kama mtume hakufanya tunaweza kufanya. Masahaba pale pale wakafikiana ukusanywe mswahafu kwa namna ambayo kwamba ulikusanywa na zikatafutwa aya mpaka ikapatikana aya ya mwisho ile laqad jaakum rasulun kwa Sayyidina Khuzaima bin Thabiti, na aya hii ilikuwako. Wale masahaba wenye aya kama hii walikuwa hawapo pale, si maana aya hiyo alikojua Khuzaima, lakini ilipothibitishwa ilithibitishwa kwa ajili ya Khuzaima tu, kwa sababu shahadatu Khuzaima shahadatu rajulaini. Ikaandikwa mswahafu ukahifadhika, male makaratasi akapewa Sayyidatina Hafsa ya dhibiti. Alipokuja Sayyidina Uthmani akasikia watu wamekhalifiana namna ya kuisoma ile Qur'ani, Wanaisoma kwa lugha mbalimbali na sio ile elekeano. Akasema iandike tena, akafanya jamu ya Sayyidina Uthmani, akaukusanya mswahafu kwa namna hii ambayo kwamba tunao kwa qiraa hizi ambazo kwamba tunazo. Kwa sababu ya qiraa ni sababu ya tofauti ya maandishi, kama alivyoeleza Imam Suyuti, ziko sababu karibia 10 watu khalifiana katika qiraa. Sayyidina Uthmani kakusanya mswahafu kama ukamkula al-mushafu al-imam, na ndio utumikao na ndio misahafu yote duniani yategemea mswahafu wa Sayyidina Uthman bin Affan. Hata ukauona ule ule uliokuwako, iko kama mine mitano ndani ya ulimwengu, ukaenda kuiona utaona vile vile. Wala Sayyidina Ali hakuwa na mswahafu wake, wala Sayyidatina Fatima hakuwa na mswahafu. Ilikuwa lugha, mushafu ni kitabu chenye elimu ya kueleza Qur'ani. Utasikia mushafu Fatima, siko Sayyidina Ali kwa mswahafu wake mwingine, hatutakuja baada yake, au Sayyidatina Fatima. Hii ni fikra. Sayyidina Ali alikuwa na mswahafu ni huu akitumia, na yeye alikubali na alikiwasomesha watu qiraa saba. Kuna zingine alisomesha Sayyidina Ali, nenda kasome katika kutubu qiraa, amesoma kwa nani? Akasoma kwa Ali, akasoma kwa nani? Akasoma kwa Ali, akasoma kwa Abdullah. Atasomesha vipi Sayyidina Ali mswahafu asiokubali? Wala Sayyidina Ali hakuwa na fikra ya kushindana na ndugu zake, alikuwa na fikra kuwaunga ndugu zake na kwa lugha sasa kuwakosoa, na alikiwaambia wazi kama jambo halitaki. Ika Qur'ani imewekwa. Sayyidina Umar akapita Ramadhani, kaona watu wanaswali tarawehe vikundi vikundi, fujo msikitini. Akasema leo nikawakusanya wakaswali tarawehe sampuli moja, itakuwa si uzuri. Akakusanya, ndio ikawekwa salatu tarawihi Ramadhani kwa mpango huu uliowekwa, ikawa ni mpango wa Sayyidina Uthmani ibn Sayyidina Umar ibn Khattabi, ikawekwa tarawehe. Kuweka si huja, huja ni kwa masahaba wapo, hakuna hata mmoja alionungunika kwa nini kuwekwa mpango huu, bali waliombewa dua. Na Sayyidina Ali alipopita kuona tarawehe akana nawara Allahu dhariha Umar kama nawara masajidana fi Ramadhan, Mungu aitie nuru kabla Sayyidina Umar kama aliotia nuru misikiti yetu katika Ramadhan. Ikawekwa tarawehe. Na hapa nitakundua kidogo, tarawehe sio qiyamul layl. Ile hadithi ya Aisha ilikuwa ndani ya Sahihaini ya kwa Mtume alikuwa hazidishi sio kwa raka 8, si Ramadhani si mwezi mwingine, ni qiyamul layl. Kwa sababu imetia si mwezi mwingine. Ramadhani haina haja kutia si mwezi mwingine, ingelitoa Ramadhani tu, ile kutia si mwezi mwingine ni qiyamul layl. Mtume alikuwa hazidishi katika qiyamul layl, si Ramadhani si mwezi mwingine, raka 8, lakini zina sharti tatu. Sharti ya kwanza likiswali nyumbani tu, msikitini aliswali siku tatu tu. Na wewe kama utakufuata sunna hiyo, swali nyumbani tu, uende siku tatu tu katika umri wako, sio kula Ramadhani. Au panua kula Ramadhani uende siku tatu msikitini, ama kusoma na khitma ukasoma na siku raka 8 pale, hiyo hiyo umefikiria ni uzuri, lakini sio mpango wa Mtume wala sio wa Sayyidina Uthmani. Tarawehe kitu mbali na qiyamul layli ni kitu mbali, na unaweza kukusanya ukaswali tarawehe kama kaida ya Sayyidina Umar bin Khattabi iliyokubaliwa na masahaba wakubwa wakubwa, na kina Sayyidina Ali na kina Sayyidina Uthmani na kina Abdullah bin Mas'ud na kina Abi Dharr, na hao wote ni wakali. Abi Dharr hana mchezo, Abdullah bin Mas'ud hana mchezo, Ubay bin Kabi hana mchezo, wakakubali swali tarawih. Hutaki swali qiyamul layli, hutaki swali raka mbili man qama fi Ramadhan. Ama kelele kwa haifai mpaka toka wakahama misikiti. Ile ni kuonyesha sisi Waislamu hatutoelewana kwa madogo, ndio tukaonewa kwa makubwa. Kwa madogo hatuelewani, tukaonewa kwa makubwa. Wala usimzilie mtu, araita alladhi yanha abdan idha salla. Mtu ameingia ameswali, utamkataza wewe? Ameswali raka mbili na swali. Kama alivyosema Ibn Taymiyyah, tarawehe Sayyidina Umar ni 20, na ilikuja hadithi raka 8, na mwenye kuswali 30 na mwenye kuswali zaidi anaweza, wala mtu hangiliwi katika ibada ambayo kwamba ipo kwa kuwa ameongeza baada ya kumalizika ile ambayo kwamba ipo, kwa sababu utakuswali 20, watakuswali 36, watakuswali 8, watakuswali 12. Almuhimu ujue zile za Mtume ni zipi na zile ulioongeza mwenyewe ni zipi. Haya ni masala tumependa kueleza. Tarawehe ikabakia mpaka leo, na mpaka leo Alharamani Sharifani wanaswali raka 20 mpaka mwaka huu. Sijui kama mwakani watabadilisha, lakini ukifungua wanaswali raka 20.
Atake kuekisha baada yake wanaweka qiyamul layli baada ya nisfu layli 20 mapema na qiyamul layli. Ukitaka utaswali 10, utakusali 8, utaswali na wengine baada ya 8 watoka, wengine baada ya 20. Hasi masala ya kugombana mpaka watu kwa msikiti hawapitiani tena. Hiyo ndio mpango wa masahaba, na mengi waliofanya masahaba, dua kadha kadha waliziongeza, fikra kadha kadha waliongeza. Sayyidina Ali alipopambana jeshi, Abdullah bin Abbas akaweka dua katika sala, katika khutba, akiombea Mwenyezi Mungu ampe Sayyidina Ali ushindi, Mwenyezi Mungu akiomba dua mpaka ndani ya sala. Masahaba likiomba na dua kama katika Musnad Imam Ahmad, mpaka ndani ya sala akiombea watu kwa majina, Mwenyezi Mungu mnusuru fulani, Mwenyezi Mungu nusuru. Sasa yale mambo ambayo kwamba hayakuzidisha hayakupunguza, kitu ambacho kwamba hakifai ni lile lililowekwa ukalibadilisha likawa lingine. Alfajiri imewekwa rakaa 2, ukasema alfajiri wakati wake ni mpana zaidi kuliko magharibi. Kwa nini magharibi kwa rakaa 3, alfajiri kwa rakaa 2? Afadhali magharibi tufanye rakaa 6, alfajiri tufanye rakaa 6. Ile ni bid'a. Mtu mwenyewe ajua sababu ya kuweka rakaa 2. Tumewekwa juma rakaa 2, ukasema juma rakaa 2 kidogo, watu wengi bwana. Dhuhuri ya kimya kimya rakaa 4, juma watu wengi swali rakaa 2, tutaswali 8. Ile tabia ni bid'a. Mtume mwenyewe ajua rakaa 2, ajua raka 3, ajua raka 4, ni lazima tufuate vile vile. Tuweza kurefusha kwa kuridhiana, tuweza kuzipunguza kwa kuridhiana, na ni sunna tufuate ule mpango wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasi mambo kupigana kelele. Kuna mambo mengine watu hutukuana, kama Muhammad Abdul Wahhabi fikra zake mbili alizungumza, leo angalikuwa watu huzitumia ilikuwa hakuna vita. Fikra ya kwanza alisema, mimi madhhabi yangu sipigi bismillah katika sala, sileti kunuti, lakini nikienda mahala watu wapiga bismillah na waleta kunuti, na mimi napiga naleta kunuti, sababu nisitie mfarakano baina ya Waislamu. Hii maneno Muhammad Abdul Wahhab katika kitabu chake cha fiqh amezungumza, na katika kitabu chake cha barua yake aliandikia barua, kile kitabu katika Muhammad Abdul Wahhab cha Abdul Ghafur Attari kilichochapishwa na Khalid bin Abdul Aziz kimeandika, fama'lumukum anna man amila bimadhhabihi fi mahali wilayatihi la yunkaru alayhi. Mtu akatumia madhhabi yake pale pale mahala kwao, msikiti huu wajulikana madhhabi yake na tarika yake na mwendo wake, wakatumia wenyewe ndani ya msikiti wao, la yunkaru alayhi, hayapingwi watu wale. Wewe hupendi, nenda kule kwenye madhhabi yako katika mtaa wao, lakini huku ache watu waendeshe ili Waislamu wapate kuwa wamoja. Leo utakwenda msikiti wa watu wana madhhabi yao, wana mipangilio yao, kwa sababu wewe hukukubali, ima kwa dalili au pasina dalili, wawe lazima wabadilishe mpango kwa sababu ya kukuridhia wewe. Si maana si dikteta wewe. Kwa nini usiwasamehe katika wale walikubali? Kisha kwa nini wale wengine wakisema ulama ukawakubali, hawa wengine wakisema ulama ukawakataa? Kama alizungumza mwanachuoni mmoja wa Najdi, akaambia katika ajabu, utamwona mtu akisema neno Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim, hakuna nakdi, lakini akizungumza An-Nawawi, akazungumza Ibn Abdussalami, akazungumza Ghazali, hawa mpaka watizame maneno yao. Kwani wale si wanazuoni na wale si wanazuoni? Kwani wale sikupata na hawa sikupata? Wale sikukosa na wale sikukosa? Kwa nini huwe na insafi ukaangalia lililokosa ukalirakibisha na lililo sawa ukaliacha, hata likawa limesemwa na nani? Bid'a, watu wamepawaika sana kuieleza bid'a, lakini Ibn Taymiyyah akatuambia wama sannahu salafu fahuwa sunnatun aidha, jambo wama raahu salafu fahuwa sunnatun aidha, katika Majmuu al-Fatawa, jambo kama salafu ameliona linaitwa ni sunna. Na Ibn Qayyim al-Jawziyya akaeleza kuna mambo kadha kadha yafanyika na salafu ameyakubali, mambo kama yale yaendelea, na ndio wakawa hutegemea ulamai. Hapa tumeelewa mafumo ya bid'a bila kueleza mifano ya bid'a. Kuna mambo mengine si bid'a kabisa, lakini watu wameatia bid'a kwa sababu hawayataki. Tapa mfano mambo mawili au matatu. Jambo la kwanza ni mathalan talqin ya maiti, kwamba ni bid'a. Talqin ya maiti iko imethubutu, na Ibn Qayyim akatuambia wa alayhi amalu shami, ahlu shami sabika, watu wa Shama inaendelea, na akatwambia na hakuacha Waislamu fi sail asari wal amsari waendelea. Kasoma katika kitabu Ruh.
Sasa tofauti yake ni ile hadithi ya talqini, ni sahihi ni dhaifu, wameitumia wanazuoni, hakuitumia. Ibn Taymiyyah akasema kuna wengine wametumia, kuna wengine wameikataa. Aliyokataa amekataa kwa dalili zake, alitumia ametumia kwa dalili zake. Sasa masala mafupi, watu wamesoma talqini, usiwaondoshe sababu hawakufanya jambo lililokhalifu ulamai, wamefanya jambo wameliona kwa wao lafaa. Wewe usisome tu basi, ukitaka ondoka, ukitaka nyamaza kimya. Ikiwa lazima waondoshe kwa sababu yako wewe, itakuwa sasa wewe walazimisha watu wafuate wewe badala ya kufuata madhhabi. Na kuna ugonjwa mwingine uliopatikana katika asri yetu, watu hulazimisha wafuate wao kuliko kufuata hadithi na sunna. Kama kwambia kusikia kitabu na sunna ni mimi nifanyalo mimi lolote ni kitabu na sunna, ambao silifanyi mimi lolote ni kinyume na kitabu na sunna. Hakuna tena kutizama Shafi wala Nawawi wala Bin Hajari wala nini, ambao kwamba wamesoma na wameweka mambo mbalimbali na wamezungumza kwa insaf, kisha wao wameamua msimamo wao, na wewe amua msimamo wako. Ama ikiwa ni msimamo wako peke yako, twakutahadharisha. Elimu ya kuwa na msimamo ni mpaka uwapite wale wenye misimamo. Elimu yako ni juu zaidi kuliko wale wenye msimamo. Ama elimu ya kwenda kusomea miaka 5 na 6 kisha unene yakuluna hadha indana ghairu jaizi, wanasema hili kwetu sisi halifai, kwetu sisi halifai. Faman antum, nyinyi ni kina nani? Hata yakuna lakum indu, mpaka muwe na hiyo indu. Indi ni ule mwenye ilmu. Kwetu sisi maanake nina vifaa vya kutosha, mahadithi ya kutosha, kiasi za kutosha elimu. Sasa nasema indana ghairu, lakini wewe ambaye ibara waisoma makosa, huna kitabu chochote cha hadithi ulihifadhi kwa moyo, hata Sunan ya Abi Daudi, hata 40 Nawawi hujui kwa moyo, useme indana ni nani? Hata wewe na indana jamaa, indana atakuwa na 100,000 hadithi, indana ujue ila hadithi, indana ujue isnadi, indana ujue mustalah hadithi, ujue riwaya na diraya. Hapo ndo usema indana. Lakini wewe wasema indana ni nani wewe? Faman antumu hata yakuna lakum indu, wewe ni kina nani nyinyi hata muwe na indu? Masikitiko ni wewe mwenye kuambiwa mambo yamefanywa na wengi, kisha akaja mtu kwamba haya mambo hayafai. Ukimwambia lakini Imam Shafi amekubali, asema kwani Shafi nani? Shafi ni mtu utaweza kukosa na kupata, kwa sababu Shafi mwenyewe amesema idha sahha alhadith huwa madhhabi, kisi hadithi ni madhhabi yangu. Swala Shafi ni nani? Aweza kukosa ni kalimatu haqqin urida bihi batil, ni kilima cha kweli imebadilika batil. Shafi aliposema alinyamaziwa na watu au walimfuata? Waliomfuata walikuwa ni wajinga, ni ulamai. Imam Shafi alifuatwa na ulamai wa pande zote, pande zote, majalati zote za ilmu. Wenye lugha juu kabisa walifuata Imam Shafi, wenye fiqh ya juu kabisa walifuata Imam Shafi, wenye hadithi wa juu kabisa kabisa walifuata Imam Shafi. Leo wote wakamnyamalia Imam Shafi. Ni maana wewe umewapita wote hao kwa elimu au wao wako mbele yako katika elimu? Imam Shafi si peke yake akisema neno al-Imam Shafi. Na mimi nazungumza Imam Shafi kwa sababu wengi hapa ni watu wa Imam Shafi. Si maana simzungumzi Abi Hanifa na mweka chini, la, Imam Shafi, Abi Hanifa, Malik wote kwa. Lakini Imam Shafi akisema neno baada yake alifuatwa na wakubwa hao, kina Al-Muzani, kina Al-Buwaiti, kina Zafarani, kina Imam Ahmadi. Imam Ahmad alikimwombea dua Imam Shafi akasema sijamuona mtu kama Imam Shafi, na leo si Imam Shafi sunna ingelipotea. Imam Ahmadi katika hadithi walikuwa ni madhhabi yao hasa, kina Imamu Nasai, kina Khatibu al-Baghdadi, kina Ibn Habbani, kina Abu Hatimi, kina al-Baihaqi, kina al-Hakimi, kina naweza kutaja watu 10,000 maimamu wa hadithi, hadithi zao ndio tutegemeazo, walikifuata nani? Imam Shafi. Mwisho ni Ibn Hajar al-Asqalani ambaye kwamba baada yake yeye hakupatikana kama yeye, na kabla yake yeye si adabu kusema ameshinda kabla, lakini tuweza kusema pia, lakini si adabu. Yeye pia alikuwa madhhabi yake nani? Ni Shafi. Wala hakuna alokataa madhhabi, hata wakataao wamefuata. Ibn Taymiyyah mwenyewe mpaka leo andikiwe Ibn Taymiyyah al-Hanbali, maana yake nini?
Kwamba la itibai, kweli kuna itibai na taklidi, kama alivyosema Imam al-Haramaini, ma qallatu Shafi'i wa inma tabatu, mimi sikumqallidi Imam Shafi, lakini nimefuata itibai ni kwa dalili, taklidi ni bighairi dalili, na zote mbili zinafaa. Mwanachuoni ataka itibai apate dalili, kama alivyokuwa nao kina Baihaqi, kama alivyokuwa nao kina Imam Nawawi, kama alivyokuwa nao Ibn Hajar Asqalani kwa Shafi. Lengo la nini? Itibai. Sisi wajinga ni taklidi, madamu amesema Ibn Hajari, amesema Nawawi, tukubali hawa wanaelewa, ile inaitwa nini? Taklidi. Lakini alim katika jambo hafai taklidi, na mjinga atakuwa na itibai vipi? Atarejea wapi? Kwa sababu masahaba wenyewe walikuwa kuna wengine ni itibai na wengine ni taklidi. Walikuwa kumuuliza Sayyidina Umar tukiambia jambo akifanya, wakimuuliza walikuwa hataki dalili. Sayyidina Ali jambo hili lafaa, lafaa atafanya. Sayyidina Umar jambo hili lafaa atafanya. Walikuwa hawataki dalili, lakini wale wakubwa masahaba likimjadili, lakini mtume alifanya vipi? Kwa sababu kuna watu wa taklidi na tibai. Taklidun ama ndio isofaa, na haya ni masala yafungamana na bid'a, kwa sababu miongoni mwa bid'a kubwa ni kuvunjia heshima ulamai wetu, wakawa hawafai, wale wasofaa wakubaliwe kwa wao wafaa. Tuwatupe kina Imamu Nawawi, kina Imamu Rafi'i, Kawi, kina Suyuti, tuwatie shimoni wote, hawajui kabisa maskini. Huyu amekwenda kusoma miaka 5, amekuja akitoa khutba mpaka aandike karatasini, leo awe ndio mwongozi tumfuate. Hii ndio mafumu ya bid'a kwa ufupi. Mambo yaliyozuliwa ni mengi. Tukimaliza, kwa sababu siwezi kuendelea sana kwa sababu tuna shughuli leo, utaambia kuna maulidi. Maulidi yatiwa katika kismu cha bid'a, na sababu kuzungumza maulidi, sababu tuko mwezi wa maulidi. Maulidi yaingia katika kismu ya bid'a au hayaingii? Swala ni hiyo. Maulid kwa majumui yake tuweza kuita katika bid'a, kama utavyokuita bid'a nahu na balagha na mustalah alhadithi na usul alfiqhi. Namna ile zisomeshwazo masahaba hawakusomesha, walikuwa wazijua tu bila ya kusoma, bila ya kusomesha. Zilipokuwa zitakupotea ndio zikawekwa majina mustalahi, usuli, balagha, tauhidi, sijui nini, lugha, asrari lugha, ishtiqaqi. Lakini masahaba walikizitumia bila ya kujua na walikipata. Je, mtu ajua dawa bila ya kutumia na atumia dawa na akaponesha watu bila ya kujua, utampenda upe? Ule atumiao sawa sawa ni sawa sawa bila kujua, ule ni hodari zaidi kuliko ule ajuae na dawa hatumii hata moja, na yeye aumia kwa magonjwa. Ndio masahaba na walivyokuwa. Aliulizwa Sheikh Muhammad Najib al-Mutii, mwanachuoni mkubwa, mukamili al-majmu', alikamilisha majmuu ya Imam Nawawi. Akaulizwa, je, maulidi kama ni kheri, mbona masahaba hawakufanya? Jawabu alijibisha, asahabatu ya qaum kanu ala maulidin daim, masahaba walikuwa na maulidi siku zote, wakimchota mtume vitendo vyake, sera zake, hayo mazazi yake. Mtume nilipozawa akawa na nuru, na mamangu aliona hivi nikalelewa. Alieleza nani? Ilikuwaje mtume kueleza mambo ambayo kwamba kisha yatakuwa hayafai? Mimi nilizaliwa kadhaa, mimi mamangu alikuwa hivi, ndoto mamangu. Yale mambo ya maulidi yote walioeleza ni mtume mwenyewe na wale masahaba walioona mazazi. Mtume mwenyewe akaeleza na hakuwakataza wale kina Shafai na msielezeni mambo kama haya, sababu yatazua bid'a siku za mbele. Yakielezwa na watu wakieleza mbele yake mtume, kwa sababu maulidi asahaba kanu ala maulidin daim. Akaulizwa, mbona hakusoma maulidi kama hii? Akaambia masahaba walibakia kukusanya, kupokea. Masahaba walipokea afanyalo mtume, likiwa ni swala, likiwa ni maulidi, likiwa wakapokea. Tabiina wakaanza kukusanya, wakakusanya zote zilikuwa na masahaba. Tabiina wakaanza kugawanya, hii ni sira, hii ni maghazi, hii ni tauhidi, hii ni balagha, hii ni fiqhi, hii ni hadithi. Hiyo hadithi pia ukitaka itakuwa ni bid'a. Masahaba walikuwa hawasemi hadathana fulani wala hadathana fulani. Mbona vitabu vyetu vya hadithi vimejaa Bukhari, hadathana fulani ni nyingi kuliko hadithi. Hadathana fulani, hadathana fulani wa bihi wa tena haya tahwili. Alizipata wapi Bukhari zile?
Lakini kwa sababu ni elimu ya hadithi akaiwekea upande wake, elimu ya sira ikaweka upande wake, elimu ya tauhidi ikaweka upande wake, hazikuitwa bid'a sababu zimenufaishwa. Na maulidi haitwi bid'a sababu yale mazazi yote yamepokewa. Kama kuna hadithi haikupokewa, hadithi ile tuiondoshe, ile hadithi tuiondoshe. Utasema ziko hadithi nyingine kama hadithi ya Jabir. Hadithi ya Jabir imethubutu ya kuwa iliondolewa katika Musannaf Abdurrazzaq na imepatikana kwa silsila yake ambayo kitabu kimesha kuchapishwa, hadithi kama 20 zilitolewa. Na si ajabu kutolewa hadithi ya Abdurrazzaq 20, kitabu ambacho kwamba hakitumiki. Sahihi al-Bukhari nyingine zimetolewa hadithi karibia 8. Musnad Imam Ahmad mpaka leo mimi nimepata hadithi 26 hamuna katika Musnad Ahmad, zimo katika vitabu vingine kwa isnadi iliyo sahihi. Kuondolewa hadithi zamani watu walikuwa hakuna chapa, mtu alikipunguza akiongeza, lakini ile hadithi ya Jabiri imekuja na imethubutu na kimetolewa kitabu hasa kuonesha kwa ile hadithi iko kwa isnadi yake. Sasa tuseme ni dhaifu, hadithi dhaifu hutumika katika fadhaili al-a'mali, ikiwa ni sahihi ndio hutumika zaidi. Sasa wewe kufanya kazi utuambie hadithi iliyofaa kwa dalili ambayo kwamba wewe wafaa kutueleza zile dalili. Usiseme kwa kula kinywa kama babaga kama kasuku tu, haifai haifai, yafaa haifai. Tutolee hapo. Katika Baihaqi ameeleza hivi, katika Abu Nuaimi ameeleza hivi, Al-Khatib al-Baghdadi ameeleza hivi. Utueleze mpaka tuelewe ilmia. Hadithi moja si kitu kuondolewa, lakini hatuondoshi hadithi iliyowekwa na maimamu karibu ya 40. Ile hadithi ya Jabiri maimamu walioitaja karibu ya 40, na sidhani maimamu hao watafikiana asfaku ya kueleza hadithi sio kwako mpaka uje wewe uambie kwa hakuna. Sio hadithi hakuna, ile Jabiri ni haimo. Kuna hakuna na haimo katika musannaf haimo, lakini hadithi sio hakuna. Uelewe tofauti ya haimo na hakuna. Basi kisha baadaye na mpango wa maulidi wote ulioendelea, mahafidhi hawa kubwa kubwa wametunga vitabu vya maulidi. Hapa naweza kutajia majina ya mahafidhi wengi waliotunga kitabu cha maulidi hasa: Ibn al-Jazari, Ibn al-Jauzi, Ibn al-Daibai, As-Sakhawi, As-Suyuti, Ibn Kathiri, Mulla Ali al-Qari. Hao ni mahafidhi wakubwa walihifadhi hadithi 100,000, wakakusudia hasa kutunga kitabu cha maulidi, kitu ambacho kwamba hakifai, ni bida, wakatunga kitabu kile tu. Daraja yao itakuwa ni vipi? Mtu alikusudia hasa kufanya bida na ajua ni bida, mtu yule huwa ni vipi katika dini? Wakatunga vitabu vya maulidi viko vingi sana. Ni maana kuwa imethubutu huko kitu yataka kitungiwe hasa na kibakie, kwa sababu ni kitu. Sasa kama wewe hujaelewa maulidi, hatukwambii usome maulidi, tukwambia uwasamehe wasomao maulidi, uwasamehe wasomao maulidi mpaka itakapokufunuka ya kwa hiki kitu kinaweza kusoma na yafanywa kwenye maulidi yote. Kama hujaelewa, wasamehe, usiwatusi, usiwadharau. Wenyewe walikikhalifiana maimamu hata katika swala bismillah, wengine ni wajibu, wengine ni kwa jahri, wengine kwa israri, wengine isipigwe kabisa bismillah, lakini walikiswali pamoja, walikuwa hawana utesi. Apiga bismillah walikiswali pamoja, asopiga walikiswali pamoja, walikisameheana, na filhali ajua mimi nimsamehe huyu, tutakuwa ni uzuri. Haya ndio maneno kwa ufupi niliweza kueleza katika bida, na maneno haya ni marefu sana. Leo nitaka kuupanua huu muhadhara na kupiga mfano, tutaendelea kwa masaa mengi. Nitakoma hapa, nimeambia nitoe kama dakika 10, robo saa ya mtu kama una swala lililotaalakiana na maudhui tujibishe inshallah saa 2:30 saa sawa tuweze kuswalisha tukawahi shughuli tulioijia, pamoja na kuwashukuru ala husni istimaikum, na hii maksudi yetu, wama uridu ila alislaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.